Nilikuwa niko chumbani kwangu nazungumza na simu, mara naona kijana kaingia. Kuingia tu kijana moja kwa moja akanambia acha simu, kanambia acha simu na muache mtoto. Nilikuwa nimechukua mwanangu, nilikuwa nimempakata. Akanambia nimuache mtoto kama nataka usalama wao nini, mtoto awe salama basi nimuache mtoto. Kwa hiyo nikaona mimi mtoto siwezi kumuacha, maana sijajua yule akakusudia vipi. Pale pale na mimi nikaanza kufanya ile kama kupiga kelele hivi ili naye ashtuke, japo kama huko watoto walikuwa mbali, ili ashtuke apate na yeye hofu ya kukimbia. Lakini ndio hapo ndo aliponicharaza hiyo mapanga pamoja na mwanangu.
Hili la tatu kuhusiana na huyu mama Hadija, hili sijawahi kulisikia, lakini kwa kuwa sisi kama viongozi wa polisi, sisi kama wasimamizi wa shughuli za polisi kila siku, nilikuwa naomba huyu mama kama ananisikia au kama anaweza kupata taarifa, basi kauli ya Mheshimiwa Rais ni amri. Kwa hiyo aje moja kwa moja ofisini kwangu ili tuchukue hatua kwa hilo alilolisema, na kama kuna hatua zimeshachukuliwa, kama hajapata taarifa, basi tutafuatilia na tutampa taarifa. Lakini nimtake huyu mama aje ofisini kwangu, aje nimsikilize, na ikiwezekana tuchukue hatua kama kuna hatua ambazo hazijachukuliwa.